Naam, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa ajenda kuu ya kurudisha sekta ndogo ya kahawa kwenye faida nchini iko katika njia sawa. Akizungumza baada ya kufanya kikao na wabunge na maseneta kutoka maeneo yanayokuza kahawa, Gachagua ameeleza kujitolea kwa serikali kuwaleta wakulima wa kahawa kwenye mnyororo wa dhamani wa faida katika sekta hiyo inayosaidia takriban Wakenya milioni 5. Naibu Rais pia amesema kuwa mageuzi hayo yanalenga sheria ya vyama vya ushirika kwa sababu baadhi ya vyama vya kahawa vimekumbwa na ufisadi na usimamizi mbaya wa fedha. Na ili kuokoa kilimo cha kahawa kinachodorora nchini na kuongeza uzalishaji, Naibu Rais amewataka wakulima kutumia mbolea ya ruzuku ya serikali.
From the engagements, among other measures, the farmer and other stakeholders of goodwill proposed a review of legal, policy, administrative and operational frameworks to buttress actual and sustainable reforms. The Meru Coffee Conference in June was one of the highest engagements. This meeting, therefore, is to cement the desire of the farmer to have a streamlined coffee production value chain as proposed. Honorable members, over the last 2 months, we have condensed the recommendations into frameworks as per the outputs of the rigorous consultations in Meru. There is now a solid way forward. Last week, the lead committee on reforms shared with me key documents which upon implementation will trigger systematic actions from various agencies, concluding the journey of positioning the farmer at the right place in production and management of the coffee subsector value chain. Honorable members, in this regard, the coffee subsector reforms have entered the home stretch. Nothing will stop us. After this meeting, we'll have a solid way forward to making the necessary legal, policy, administrative and operational adjustments through Parliament to usher in a new era. We are calling on new members to move swiftly and make the necessary amendments to the bills, acts and any other relevant regulations to provide the legal backing in fully rolling out the reforms.